Mambo vipi kaka?
Shwari, niambie.
Uko fresh? Naona umekuja kuangalia wananchi.
Niko poa kabisa. Kama kawaida.
Mmeibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu ngumu kabisa Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Kwanza mchezo umeuonaje wewe kama shabiki kindakindaki wa wananchi?
Yeah. Sisi kama Yanga tulichokipata ndicho ambacho tulitarajia. Mechi ya leo sisi tulikuwa tunahitaji pointi 3. Hasa kuchukulia wachezaji wetu ilikuwa lazima leo wacheze kwa kujilinda sana na kujitazama sana. Huu mpira wa kibongo huu ukitegemea wachezaji wa timu nyingine ama mwamuzi ndo akulinde utakuwa na majeruhi kila siku. Kwa hiyo sisi plani yetu ilikuwa wachezaji wetu wacheze kwa tahadhari, lakini wahakikishe tunaondoka na pointi 3. Inshallah tumepata pointi 3, tumetimiza kile ambacho tulikihitaji.
Lakini mashabiki wa Yanga baada ya Ruvu Shooting kurudisha lile goli moja walionekana kidogo kama kuoweseka hivyo, wanaona kama Ruvu Shooting wanaweza kusawazisha magoli yote mawili. Kwako ilikuwaje?
Ni kawaida ya mashabiki. Unajua mashabiki sio wataalamu wa mpira. Mtaalamu wa mpira ndio maana tumemwajiri Nabi na Kaze pale. Mashabiki wanapoona timu yao kama watu wanashambulia wanafanya nini, ile kupata pressure ni kitu cha kawaida. Lakini mwalimu alikuwa anajua anachokifanya. Kwa hiyo mimi sikuwa na pressure yoyote kwa sababu najua timu yangu ilivyo, squad yangu ilivyo, tuna ukuta mzuri, tuna viungo wazuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini tunaondoka na pointi zetu 3. Sikuwa na pressure yoyote.
Watani zenu sasa wanaendelea kukaa kileleni baada ya jana kushinda goli 3 na nyinyi leo mmeshinda goli 2-1. Mwanzo mlikuwa nyinyi kileleni. Unawaambia nini sasa?
Unajua Yanga sasa hivi ilipofika na hatujadili kuhusu Simba tena. Tumeondoka huko. Tumevuka kabisa huko. Sisi Simba sio level yetu. Sisi level zetu ndo kama hawa Al Hilal na timu nyingine za huko nje, sio hii. Kwa sababu hawa hawezi kuwa level yetu, watu tunawafunga kila siku, ndio timu tumeifunga mara nyingi duniani tangu Mungu aiumbe dunia. Sasa kuzungumzia Simba ni kujishusha. Kwa hiyo sisi tunachojua ni kwamba tutatetea ubingwa wetu huu wa ligi kuu, lakini tutachukua ubingwa wa FA, lakini tutachukua kila kitu, kila kitu tutachukua.
Kama mlivyofanya msimu uliopita.
Kila kitu tutachukua. Lakini sasa hivi akili yetu iko nje. Sisi ligi ya ndani tulishamaliza. Tushamaliza, tuna timu ya kucheza hapa, tuna timu ya kucheza nje. Kwa hiyo hatumfikiri yoyote sisi hapa ndani sasa hivi.
Kituo kinachofuata ni uwanja Mkapa dhidi ya Al Hilal. Mchezo kwanza mnaweza mkatoboa Dar es Salaam Young Africans.
Yes. Al Hilal tukiwakosa sana ni goli 4. Tukiwakosa sana ni goli 4. Sisi mechi ya marudiano brother, sio kitu ambacho tunakiwaza wala kukifikiria. Sisi tunamaliza mechi hapa tarehe 8.
Jeuri unaitoa wapi?
Na kikosi kipana na wachezaji ambao ukiwaangalia, mwangalie mtu kama Mayele, angalia Bangala, angalia Feitoto. Sisi tuna wachezaji wanaoweza kumfunga mtu yoyote kwenye bara hili la Afrika. Kwa hiyo sisi mechi yetu tunaimaliza hapa tarehe 8. Huyo hii marudiano wanaosema sijui kwao sijui nini, tunawapiga hapa goli 4 ndio tutakuwa tumewakosa. Lakini malengo yetu si ni kuwafunga mpaka goli 7 hapa. Na timu na uwezo wa kufanya hivyo sisi tunao. Kwa hiyo sisi tunachokwambia mechi ya marudiano siku leo tutaenda kurelax tu. Si mechi yetu tarehe 8 tunaimaliza hapa. Hapa hatoki mtu. Yaani wale Al Hilal hapa. Hapa wakitufunga niite Zumaridi. Wakitufunga Al Hilal hapa niite Zumaridi.
Nitakutafuta.
Nakwambia.